Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Irene Uwoya pamoja na mashabiki zake.
Mm.
By the way, aliweza kuwaruhusu waweze kumuuliza maswali tofauti tofauti ambayo wangehitaji kupata majibu kutoka kwa Irene Uwoya.
Maswali, majibu yake kweli.
So tumekuletea kipengele cha kwanza au part 1 na hii ni part 2 ya maswali na majibu kutoka kwa mashabiki pamoja na Irene Uwoya.
Mm. Ya maswali na majibu. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba dada, mimi napenda sana kazi zako unazofanyaga. Irene Uwoya akaja akasema asante sana kwa kuzipenda. Huyu hapa anasema kwamba anasema you got a boyfriend. You got
Ndo maanake una mpenzi eh?
you got a boyfriend.
Yugara. Eh, haya bana.
Irene Uwoya sikia jibu lake, anasema kwamba gara na singi.
Gara na singa mambo ya Kimasai hayo labda.
Labda
Yeye yugara yani maanake amuuliza kwa afu hapa akasema gara labda ina maana fulani hivi.
you got a boyfriend. Gara na singi.
Gara na singia hiyo na singine si kama vile hata Kimasai hicho.
Na singi eti.
Mm.
Na singi. Gara na singi.
Haya bana.
Huyu mwingine anasema kwamba sina chochote cha kuuliza but I love you and admire you. Anasema Mungu azidi kukubariki forever. Irene Uwoya akaja akaweka emoji fulani ya love pia, au sio? Umesema kwamba umebeze sana kwenye career gani mama? Career gani?
Kwenye maisha yako.
Akasema sanaa.
Sawa sawa, ni mwigizaji.
Anasema mlikosana na Diamond.
Unaulizwa. Maana watu hawamuonioni kwenye mapatipati ya Mondi, mara yeye Mondi kumuita sasa hivi haonekani sio sana.
Watu hawaoni.
Kwa wanaulizwa vipi mlikosana na Diamond?
Mlikosana na Diamond? Lakini kipindi kile Diamond kwenye kipindi cha Makonda, kipindi Makonda ameenda pale hivi kuchangisha nini ile?
Yeah. Na
Kuchangisha ilikuwa ni kuchangisha wagonjwa wa moyo.
ilikuwa ni wagonjwa wa moyo, okay? Wa Wasafi. Mm.
Pale Muhimbili.
Yeah.
Diamond alimpigia simu Irene Uwoya na kumwambia dada, kuna mheshimiwa hapa Paul Makonda anachangisha, anatoa mchango, anachangisha watu waweze kusaidia bwana watu ambao wanaumwa moyo, taasisi ya moyo Jakaya.
Mm. Kwamba toa chochote. Mm. Mm. Kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya. Mm.
Na Irene Uwoya aliguswa akasema nitatoa.
Mm. Aka. Yeah, msiwaze.
Kwa wako vizuri.
Wako vizuri ya. Useme tu watu unajua huwa wanatafasiri kwamba wasipomuona mtu fulani kwa muda fulani, yani kwa ushazoea kumuona labda Wema yupo na sehemu fulani, wasipomuona na wao watakuwa wameshakosana. Kumbe hapana, kila mtu anakuwa na majukumu, ana majukumu yake. Kila mtu yuko busy anapambania. Wanasema keki ya taifa ni kubwa sana. Kila mtu ana mega kiwango chake anachokitaka. Kwa hiyo kila mtu anapambana kivyake.
Sasa hapa Irene Uwoya akaja akasema tukosane ili tugundue nini?
Hatujakosana. Kwa maana yake hawajakosana, bado wako wote.
Umesema kwamba you're so beautiful, nakupendaga sana Mama Krish. Irene Uwoya akaja akasema nakupenda pia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nakupenda mno, nataka niwe mdogo wako japo mimi ni kabonge.
Yeah. Anataka awe mdogo wake.
Akaweka mpaka emoji za kulia.
Huyo atachukua moja kwa moja.
Ambaye atachukuliwa, ataonea huruma.
Ataonea huruma kwa sababu kalia. Kwa atakuwa mdogo wake. Asiwaze.
Hata kwa mdogo wake. Huyu mwingine anasema kwamba mimi shabiki yako sana. Irene Uwoya akaja akasema asante. Huyu mwingine anasema kwamba I love you my sister. Irene Uwoya akaja akasema asante. Akasema kwamba sina, anasema kwamba I just love you for no reason at all. Na Irene Uwoya akaja akaweka emoji fulani za kumpenda pia. Kwa sababu kwamba Mungu azidi kukubariki katika kila jambo ulifanyalo. Alipokupa akuzidishie, alipokunyima akupe. Alafu akaweka emoji za kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Yep.
Ukiwa na mashabiki hivi hadi light.
Wako vizuri sana kwamba alipokunyima na akupe, alipokupa basi apaongezee tena mara mbili.
Akuzidishie. Irene Uwoya akaja akasema cheers baby.
Yep.
Alafu akaweka I love you. Kwa sasa kwamba hiyo nye okay. Huyu mwingine anasema kwamba kwani wewe na H Baba ni wapenzi?
Anaulizwa
Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza.
la kwa sababu mambo kama H Baba aliposti ikaonekana yani ana mahusiano, kwamba iendelee ibaki kuwa asili yetu, na mtu yote hatutaki ajue. Akawa anampa pole kipindi hicho amefiwa bibi yake, akasema pole sana kwa kuondokewa na bibi yetu, si ni nini, utaendelea kubaki tuendelee kubaki na siri yetu. Kwa hiyo ndio maana watu walitamani kujua sasa kwamba je, kweli washakuwa wapenzi, ni mpenzi wake au vipi, au wana mtoto naye. Kwa hiyo ndio maana wamejitokeza shabiki mmoja akabidi aulize swali hilo.
Irene Uwoya akaja akasema sijawahi
Hajawahi kuwa wapenzi na Chibaba.
kwa na mapenzi na H Baba.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba nakupenda sana wewe dada jamani. Irene Uwoya akaja akasema asante. Kwa sababu kwamba no question, I just love you the way you are. Hapa naona Irene Uwoya akaja akasema asante. Kwa sababu kwamba ulishawahi kudanganya ili upate kitu kwa wakati. Akasema ya.
Kwamba unadanganya kitu fulani ili upate kwa muda huo huo unaotaka. Sawa.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe ni mjamzito kweli? Akasema hapana bwana.
Unajua nayo imevuma sana hii kwamba ni mjamzito. Labda ameamua kuficha, lakini sio huwa hapendi kutangaza watu, na yeye ni mjamzito. Sio kuna wengine wanakuja na dhamira mbaya. Lakini watu wengi sana wakina Juma Lokole pia walisema ni mjamzito, wakina Aristotle walikuwa wanasema ni mjamzito.
Kuroga nini?
Unajua unakumbuka walikuwa kwenye kile kikao chao cha kwenye gari. Juma Lokole na Aristotle wanasema I know hiyo mimba ni ya nani? Unaona walikuwa wanaulizana. Kwa maana yake huenda kweli na kwa sababu wale wanashinda naye, inaweza kuwa kweli ni mjamzito, lakini hapa akakataa kwamba si mjamzito.
Huyu mwingine sasa kwamba I love you. Irene Uwoya akaja akasema I love you too. Kuna mwingine sasa kwamba una mpango wa kupata mtoto mwingine na kama upo kwa mastaa wa Bongo ni nani?
Kama unataka kuzaa na mtoto mwingine, kwa unajua utazaa na star.
Irene Uwoya hapa naona amejibu kwa wimbo. Hebu tusikilize.
Nifundishe kunyamaza.
Okay, ameweka wimbo wa Martha ambao ni nifundishe kunyamaza.
Nifundishe kunyamaza nisije nikajibu Mungu nikakosea. Nifundishe kunyamaza.
Kwa hiyo ameweza kuulizia kwamba unatamani kuzaa mtoto mwingine, na kama unatamani ni star gani ambaye unatamani uzae naye?
Unatamani kuzaa naye. Akasema nifundishe kunyamaza nisije nikajibu mwisho nikakosea.
Au hapa ameona amekosewa eti.
Ulizwe hivyo. Lakini mwana kawaida tu. Kwani kuzaa na star shilingi ngapi? Sio kosa hata. Au anataka kuchukua watu ambao kidogo hawajulikani ili isiwe kesi sana.
Umekasa kwamba mimi nakupenda tu my dear, nakupenda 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 tu. Hey.
Siku zote.
Acha bwana. Sasa kwamba nakupenda sana ila nina request. Naomba wigi moja tu lenye umelichoka.
Nataka wigi.
Irene Uwoya akaja akasema haina shida.
Haina shida, haina noma.
Sasa unapatia wapi?
Anaweza akamwelekeza akacheki DM uko sehemu gani, wapi, kama uko hapa ndani njoo tukutane sehemu fulani, au kama uko mikoani anatuma hata kwenye basi. Anaenda kulipokea stendi wigi lake, mzigo wake ule. Anaanza kuvaa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.